Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, leo kunako Nyundo Sports. Kuna habari ambayo hivi sasa imekwenda kuwa habari ambayo ina trend kwenye engo tofauti tofauti, ikiwemo ndani na nje ya Tanzania. Imezoeleka ama izoeleke kuwa ya kwamba Da Young Africans, watu ambao wamekuwa kwa takriban misimu mitatu mfululizo wamekuwa tangu wajiunge na GSM Ghalib Said Mohamed Enterprises ambao wamekuwa ni kama wafadhili na pamoja wamechukua tenda ya jezi kwenye timu ya Young Africans. Wamekuwa wakitoa jezi ambazo zimekuwa na umakini mkubwa ama jezi ambazo zimekuwa designed vizuri kiasi cha kwamba kupelekea jezi zao kuwa bora zaidi na kushika hata hatamu kwenye baadhi ya maeneo tofauti tofauti ndani na nje ya Afrika, Tanzania na East Africa na pengine barani kote. Kubwa zaidi ni la hii leo ama la hivi sasa ni juu kama vile unavyoona hapo, utambulisho wa jezi mpya za Young Africans unakwenda kufanyika hivi karibuni, lakini wameshaweza kuonyesha sample ya jezi kama hivyo ambavyo unaona kwenye video hapo juu. Unaitilia max ngapi, ama Yanga mmeendelea kwa kiasi gani, ama wamevutwa kidogo nyuma, ama ni nini ambacho unaweza kukisema juu ya jezi hiyo ya Yanga ambayo wengi wamekuja kwa kuisifia na pengine wanasubiri kuiona pale ikiwa touchable, kwa maana ya kwamba ikiwa imeshikika, sio muundo huo wa software, na hatujajua ni kitu gani ambacho ama material gani sasa hivi ambalo litakalokuja, kwa maana tumezoea kuona jezi za Yanga zikiwa zinapamba moto sana na kwa hiyo takriban misimu mitatu mfululizo wamekuwa wakitoa jezi kali, jezi ambazo zimekuwa zikiuza zaidi, na hapo kama unavyoona ni jezi za Young Africans hizo ambazo zitakwenda kutambulishwa na sasa hivi wameleta mfumo mpya ambao pia utakuwa wanauza jezi sehemu tofauti tofauti. Kama ni wakala, kuna maelekezo ambao wataweza kutoa kama utahitaji kuwa wakala wa kuuza hizo jezi, na pia sio tu mawakala, pia kwa watu ambao watahitaji pia hizo jezi watafahamishwa ni wapi zitapatikana na kwa lini. Ila za chini kabisa ambazo za ndani ambazo tumeweza kuzipata hivi sasa ni juu ya tarehe 1, ndio siku ambayo rasmi zinakwenda kuzinduliwa jezi hizo, na hapo ndipo ambapo zitaanza. Kwa sasa zimeanza kusambazwa kwenye baadhi ya maeneo. Kama wewe unazihitaji, basi kuna utaratibu wa kufuata kisha ili uweze kuzipata jezi hizo, na kama upo mkoani pia kuna uwezekano wa kupatikana jezi hizo za Young Africans, jezi hizo ambazo zinaonekana kuwa Yanga wamejipanga zaidi kufunika bovu ya lile ambalo limepita, na wanataka kuendelea zaidi na zaidi kwa ukubwa kama waliofanya awali, na sasa wanatazamia kutoa jezi kali zaidi kuliko hata zile ambazo zilizokuwa awali. Wewe kama mshabiki mpenzi wa soka, burudani, michezo, unazungumziaje jezi za Yanga mpya hizo ambazo zitakwenda kuvaliwa na baadhi ya wachezaji wapya na pengine kwenye msimu wao mpya unaofuata wa 2022 2023? Watu wa karibu wamekuwa wakisema ya kwamba Yanga kwenye upande wa jezi hivi sasa wako vizuri na designer wao hawajabadilisha, ni yule yule Bwana Ngoi. Ngoi anaonekana anafanya kazi kwa umakini zaidi na anaipenda kazi yake, na huku akiwakosha ama akiwasafisha, akiwamwagilia mioyo ya wananchi. Bwana wewe uko wapi? Unamwagiliwa moyo na Bwana Ngoi kupitia jezi za Young Africans ukiwa maeneo gani? Tupe location yako hapo na mtazamo wako juu ya jezi za Young Africans ambazo zimekwenda kutambulishwa hivi karibuni, na unaipa max ngapi, ama ni kitu gani ambacho kirekebishwe, ama pengine ulihitaji nini kiongezwe, nini kipunguzwe kwenye jezi hiyo ya Young Africans. Hiyo ni sample ambayo imeweza kutoka hivi karibuni, ila hapo mnamo tarehe hizo ambazo nimekutajia, basi jiandae, jiweke tayari, jitafute ili uweze kupata jezi hiyo ya wananchi. Bana wananchi, mimi naomba ni sign out mwananchi mwenzenu ama mtoto wa Kitanzania ambaye anatokea RPT kutoka hapa Nyundo TV, na waachieni nyinyi gurudumu hilo ambalo mtaweza kulisongesha kwa kutuma comments tofauti tofauti mpaka pale ambako mamlaka husika na mimi nitakapopita kuziona comments zenu na kuona nini kifanyiwe kazi katika zile ambazo mmeweza kutoa maoni, mtazamo pamoja na mengineyo kama yote. Bana, the sign out ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV, tutakuletea habari zote punde tu pale zitakapokuwa zimejiri. Shukran.